سبيل الرشاد، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, kwa niaba ya Sheikh wetu Alhaji Sheikh Idris Abdul Muhsin Mtumba, nikiwa mwandamizi wake kama mwenyekiti wa vijana wasoma Almasaf Tahdhib kabla na sasa na wajao, nitumie kwanza fursa ya kuwakaribisha mashehe wote ambao mmeacha shughuli zenu na kuja kutuunga mkono katika jambo hili. Tumefurahishwa na furaha yetu inatupelekea kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe afya zenu na awape umri mrefu wenye tija. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, kwa upande wa taasisi mama BAKWATA, lakini pia Mheshimiwa Mufti wa Iswat Sheikh Abbas Ibn Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, ndugu yangu Sheikh Hussein, mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Kigoma, na viongozi wengine wote kwa nyadhifa zenu ambazo mlizo nazo. Wanasiasa wana mtindo mmoja wa kutumia neno la itifaki imezingatiwa, kwamba na ninatambua uwepo wa kila mmoja kwa nafasi yake. Mashehe zetu, kama mlivyosikia, vijana wa Almaksad Tahdhib kwa muda mrefu, na tumekusudia sasa, huu ni mwaka wetu wa tano, tuliona kwamba tuanze utaratibu, ipatikane siku moja katika mwaka tutakutana kwa ajili ya kutabaruku, kuombea dua wazee wetu na mashehe zetu. Katika vikao vyetu tuliona siku muhimu na ya muwafaka ni ile ambayo almarhumu Sheikh Abdul Muhsin Mtumba aliasisi na kuishuhudia na kuisimamia tokea enzi na enzi, kutokana na tarehe za maulidi zetu zinazofanyika hapa mkoani. Baada ya maulidi kuu ya marhumu siku ya mapumziko aliyepata Kasimilima, tukaona ni vyema siku hiyo iwe ndio siku yetu muhimu ya kufanya hauli kwa ajili ya kuombea wazee wetu na mashehe zetu. Hivyo ndio maana mnaona kila inapofikia siku ya maulidi kunakuwa kuna mambo mawili: hauli baada ya dhuhuri na maulidi baada ya salatu isha. Lengo hatuna namna tutakoweza kurejesha shukrani kwa wazee wetu kwa sababu ya kazi kubwa waliyofanya, na matokeo yake na matunda yake ni kutapanyika vijana wengi wa Tahdhibu, vijana wengi wa Ghazali, vijana wengi wa Muumini katika kona zote za nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tukaona ni vyema tuanze utaratibu huu wa kuweza kukumbuka wazee wetu kwa kuwaombea dua, kwa sababu kama sio wao kutamkisha tusingetamkwa kwa tunapotamkwa. Kwa hiyo tukasema lazima tufanye jambo hili, ni wajibu wetu na hakuna kuwafanyia ila ni sisi. Kwa hiyo malengo makuu na madhumuni makuu, mashehe zangu, ya kukutanika siku ya leo katika muda huu ni kwa ajili ya kuomba dua kwa wazee wetu, sio kwa shehe wetu, kwa wazee wetu na mashehe zetu. Na ndio maana naona mzee wetu Alhaji Sheikh Amiro hakutaja jina la mtu yeyote, Taja mashehe zetu wote kwa jumla yao, kwa sababu tuna manufaa kupitia wote katika mashehe. Kwa hiyo kwa hili ndilo jambo ambalo linasababisha tukusanyike muda huu kwa ajili ya kufanya jambo hili tunalofanya. Kwa hiyo kwa niaba ya wanafunzi waliopita tahdhibu, wakubwa zetu na sisi wenyewe na hawa waliopo, tunawashukuru mashehe wote kwa kuacha mambo yenu na kuja kutunga mkono katika hili. Mwenyezi Mungu alipe kila la heri. Baada ya taarifa hii fupi, niliona Sheikh usisimame ukazungumza vitu ambavyo utahisi tumekusanyika kwa ajili ya kusoma hitma, lakini siku maulidi tena tunakutana hapa, nini malengo? Malengo Sheikh ni hayo. Kwa hiyo kwa niaba ya Sheikh Idrisa, kwa niaba ya Alhaji Sheikh Idrisa Abdul Musa Kitumba, Sheikh wetu pamoja na kadhi wetu, na kwa niaba ya wanafunzi wote wa tahdhibu, nitumie fursa hii sasa kukuomba Sheikh wa mkoa usimame uzungumze, lakini nitumie fursa hii kabla hujasimama Sheikh, wengine sisi hapa ni wenyeji, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tunafahamiana, lakini tumie fursa hii kumtambulisha kwenu mgeni mmoja tu ambaye tunakutana naye, mzee wetu Alhaji Ali Juma. Ni mzee wetu huyo tunaye Shinyanga, lakini pia ni kiongozi wa baraza, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Shinyanga mjini. Ameona ni vyema aje, na tukiwa njiani huko, jina la Sheikh wa mkoa kaenda Kagera, yuko Sheikh Ali akaenda Kagera. Sasa amewaona, alhamdulillah, roho yake imepumzika. Nimkaribishe awasalimie, halafu kisha nikuachie fursa Sheikh uendelee na nasaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama ilivyotangulia mada ya utambulisho, nimeshafahamishwa mimi ni nani, na mbele yangu hapa ni mwenyeji wetu, kiongozi wangu, Sheikh wa mkoa, katibu wa mkoa, nimekuwa nao miaka mingi. Sheikh wetu wa mkoa kabla hajawa na ndevu nyeupe yuko naye. Kwa hiyo nimefurahi nilipoambiwa kupewa taarifa. Ilikuwa mwaka jana vile vile niungane na nyinyi, lakini bahati ikawa sio yangu. Nafikiri tulikutana na shekhe hospitali Muhimbili, mimi nilikuwa na matatizo kidogo, basi ikanipita kipindi hicho. Mwaka huu nikasema inshallah nitimize lile kusudio langu. Kwa hiyo nimekuja ndugu zangu, nimefurahi sana toka majuzi tuko pamoja, na mimi nitapeleka salamu zangu na furaha zangu kutana nanyi, niwakaribisheni, karibuni sana Shinyanga. La pili, kwa nini nimekuja baada ya kuhamasika? Mimi ni kiongozi wa baraza na msimamizi wa utendaji, tunasimamia katika kuendeleza, kuanzisha na kudumisha mambo yetu ya elimu za dini. Walioko vijana wenu wako chini yangu kule, utendaji wa kila siku unanifurahisha, lakini unapokula embe bila kuliona shina, sidhani kama shekhe utafurahi sana. Basi nikasema hapana, nikaone shina la mwembe liko wapi. Swala la Nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi huo ujio wangu, nimefurahi kumkuta shehe wangu na viongozi wangu ambao tunao muda wote. Kwa hiyo naomba mnipokee na mimi nitapeleka salamu zenu, lakini nasema shekhe, naacha neno. Sikia wito wangu, njoo. Salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah Sheikh, sasa nikuombe usimame ukienda hadhara hii, tuna hamu kubwa kusikiliza inshallah. Karibu.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.